Kila mtu atakupongeza kwa jinsi ulivyokuja na mkakati mzuri wa kuikabili Simba. Ulifanikiwa wapi kuhimili mikiki mikiki ya Simba ambayo uliizungumza ubora wake hasa katika safu yao ya ushambuliaji?
Nipongeze staff, nipongeze wachezaji kwa jinsi ambavyo tulikuwa na plan. Nilisema mwanzo kwa muda ambao tulitoka Namungo mpaka kufika hapa tulikuwa tuna muda mchache sana, almost kwa na siku moja tu ya kuweza kuandaa game, lakini obviously nilisema mwanzo kwamba Simba jinsi ilivyo iko well kwenye offensive organization. Kwa hiyo tulijaribu kuona kuwa bora kwenye kila maeneo. Eneo la Simba ambao ni hatari zaidi ni katikati. Kwa hiyo tukaona jinsi gani ambavyo tuwe solid, tuwe compact pale katikati. Even tutakapowanyima nafasi pale katikati wataamua kutumia wide. Sasa watakapotumia wide ndio sehemu ambapo sisi tunaweza tukaitumia pia kuattack. Kwa hiyo kwa sababu gani walikuwa wanaleta fullback wao wote wanakuja kwenye zoni yangu. Kwa hiyo nilikuwa najua jinsi gani ambavyo naweza nikakabiliana nao kwenye namna hiyo, lakini mimi nipongeze vijana kwa plani ambao tumekuja nao. Tumeheshimu Simba. Nilisema mwanzo ni timu bora, iko na wachezaji wazuri, iko na mwalimu mzuri ambaye unaona progression yake jinsi ilivyo. It's not easy kucheza na timu ambayo iko kwenye momentum kama hiyo. Kwa hiyo so far labda niseme mbaya kazini imetokea, bahati mbaya muda wa mwisho imekuwa hivyo, lakini tulikuwa tuna mpango aidha kama tutakosa point tatu basi tuweze kuweza kupata point moja, lakini bahati mbaya na hiyo point moja tumeikosa. Tushukuru kwa hiyo ambacho kimetokea.
Mpango kazi wako, aina ya wachezaji ulioanza nao, vyote vilikuwa vinaakisi kwamba umekuja kwa lengo la kuiheshimu Simba. Lakini mabadiliko kipindi cha pili tuliona anaingia John Raphael Bocco, anaingia Mateo Anton, watu ambao ni attacking minded. Kuna muda uliona kwamba ipo nafasi ya kuiadhibu Simba na kupata alama tatu katika mchezo huu?
Yeah, kwa sababu ya ubora wa Simba walionao pamoja na ubora walionao wana weakness. Kwa hiyo nimeona jinsi gani ambavyo tunaweza tukazitumia zile weakness zao. Kwa energy ambao vijana walianza ya pushing, ile jinsi ambavyo tuliona game jinsi inaenda, unaona kabisa tulikuwa tuna uwezo na sisi wa kupata chance. Tumetengeneza almost kama 3 or 2 chances ambazo ilikuwa ni transition. Even kama tungekuwa tuna utulivu mzuri basi tungeweza kuconcede tukaweza kupata hata goli moja, lakini it's not bad, it's not bad. Tushukuru kwa hichi ambacho kimetokea japo haikuwa malengo.
Hongera kwa mchezo na kila la heri kwa mchezo unaofuata.
Asante.
Yeah, huge compliment to the players. We knew with the third game, the fourth game with Sfaxien, this is our fourth game in a very short space of time. And we knew in terms of the intensity and the heat what to do take. And compliments to JKT, fantastic setup to try to stop us. But that is what it's about, building this winning culture, this winning mentality, this never say die. We had it against Sfaxien, we had it against Mashujaa. And we will continue to have it. When we can be 2-0 down, we can be 3-0 down, we will not give up. And that is the mentality that Simba fans has to know. Never, never give up. Keep pushing behind the team because we will come.